Nawasalimia wote kupitia jina la Yesu. Mungu abariki wote ambao mnatazama chaneli hii. Mimi kwa majina ninaitwa Pastor Philipo Rwendera Gregory ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, Tanzania, maeneo ya Chanika, sehemu inaitwa kwa Zogowali. Nashukuru sana leo kuweza kutembelewa na Perfect Bongo TV. Niseme tu kwamba ninao mkasa ambao umenitokea katika utumishi wangu. Nimepitia mengi sana, lakini nataka niwaletee hiki kisa ambacho ni kisa kikubwa sana ambacho mpaka leo kuwepo hivi na kuzungumza na ninyi ni neema ya Mungu. Mwaka 2019 nilikuwa nafanya utumishi wangu katika kijiji kimoja kinaitwa Magata, wilaya ya Muleba, kule mkoa wa Kagera. Sasa kwa muda mrefu mimi waga natumia sana Facebook na posti mahubiri. Ghafla nikaja kupigiwa simu na mtu ambaye nilikuwa nimemaliza naye chuo kikuu kule jijini Mbeya, ambaye tulikuwa tukifanya naye utumishi. Akanipigia simu, mtumishi uko wapi? Nikamweleza. Akasema mbona umekaa sana kijijini na kusi sana uje mjini kidogo, uhubiri kanisani kwangu. Kwa kweli ilikuwa furaha kwa sababu tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunapendana. Akanitumia 100,000 nauli, kipindi hicho nauli ilikuwa 60,000. Katoka Bukoba nikaja jijini Dar es Salaam. Nilipofika kunipokea, ila alinitumia hela nyingine kama 100,000. Akasema nitafute pa kulala na nipate kula. Sasa mimi nikaenda nikachukua loji ya shilingi 15,000 pale Sinza, nikalala na nikala chakula cha shilingi 5,000. Asubuhi akaja akanichukua, ilikuwa siku ya Jumatano na alikuwa ameahidi kwamba semina itaanza Jumatano. Alivyonichukua pale loji akanipeleka kwenye hoteli ambayo kwa siku ni 120,000, akalipa kwa siku 5 mpaka Jumatatu saa 4 asubuhi. Kiukweli nililaumu sana moyoni kwa sababu nilikuwa na mahitaji mengi yakiwemo nilitaka kununua sipika ya kuchaji ili nipate kuhubiria, maana nilikuwa naumia kifua pale ambapo ninaongea kwa sauti, watu walikuwa wengi karibia 280 kijijini. Basi wapenzi wasikilizaji na watazamaji, yule jamaa akawa amenipeleka katika ile hoteli. Kwanza alikuja na gari inaitwa Fortune, gari nzuri nyeusi, gari kali sana ya kifahari. Akaniacha pale akawa ameondoka, na pale tu unapewa kila kitu, ila tu akawa amenipa hela ya vocha kwamba ukitaka vocha, ukifili kitu chochote ambacho hapa kipo basi utaweza kuchukua. Mimi nilikaa pale Jumatano wakati ule, lakini mawasiliano amenileta, lakini hatuwasiliani vizuri. Alhamisi akanipigia akasema jiandae Jumatano utafundisha viongozi. Alhamisi akanipigia akasema jiandae Ijumaa utafundisha viongozi. Ilipofika Ijumaa akaja kunichukua. Kiukweli nilikuwa na mavazi chakavu kwa sababu nimekaa sana kijijini. Kwa hiyo nikaenda pale kwa huyo nabii. Sikujua kama ni nabii wa uongo, nilijua kama ni rafiki yangu ambaye kwa siku nyingi tumekuwa tukimtafuta Mungu pamoja ili Mungu apate kutusaidia. Nilipofika pale nikafundisha viongozi, akanirudisha tena hotelini, akaniambia jiandae Jumapili utatakiwa kuhudumu mahali hapa. Sasa nikawa nasema kwa nini yupo karibu na mimi apate hata muda wa story, akinifikisha wakati anakiwa ananipeleka kwenye gari na kunirudisha, yuko busy na simu. Anaongea tu na simu, ameweka kwenye speaker za gari anaongea. Basi Jumapili nikajiandaa nikaenda. Nilivyoenda kuhubiri nilikuwa nasikia kabisa mahubiri yanapishana, yani sipati ule mpenyo. Nikizungumza hivi ambao ni watu wa kiroho mnaelewa. Nahubiri lakini sijisikii moyoni kama kweli nimehubiri. Nilipomaliza sikuombea watu, nikawa nimeshuka, akanirudisha hotelini, akaniambia kesho nitakuja nikufuate uje nyumbani usalimie shemeji yako. Pale kanisani huwezi kumjua mke wake. Ila nadhani saizi ameshaachana na mke wake huyu jamaa. Alivyonichukua akanifikisha nyumbani kwake Jumatatu asubuhi saa 12. Nilishangaa maana nilikuta magari kama 7 ya kifahari, V8, VX, Prado TX, mahali ya Mercedes Benz, magari mazuri.
Amekuchukua hapo kwenda kuona sasa familia yake.
Kuko na familia yake. Imefika pale akuniingiza hata ndani. Huyu ndio shemeji yako, hao ndio watoto, huyu mtoto sijui nani, na nadhani mtoto wake sijui ni mmoja, yule mwingine anamlea. Nyumba nzuri sana. Nilishangaa sana. Pale pale akaniweka kwenye gari, tukaingia kwenye gari, tukarudi pale hotelini. Sasa nanili hela ya kukaa pale ilikuwa inaisha Jumanne. Akachukua 120,000 akanipa, 50,000 ya kula njiani wakati narudi Bukoba, nikutakiwa niondoke Jumanne, lakini 70,000 kwa ajili ya nauli, na akanipa bahasha ambayo ilikuwa na 800,000. Kwa hiyo akasema utalipia ile 120,000 hapo utalala tena, mimi nasafiri naenda Botswana, tutawasiliana nikifika huko. Alivyoondoka mimi yuko busy.
Yaani yeye yuko busy sasa.
Yani alivyoondoka mimi nikaona siwezi kukaa hapa tena, pala 120 bora tu nichukue 15 nilipie loji, Ile ambayo nilifikia mwanzo, alafu nikimbie nifanyeje? Nitatokea pale naenda kupanda basi, wakati huo magari yakiwa stendi ya Ubungo. Basi nikakata tiketi nikalala pale, asubuhi nikaondoka. Baadaye akanitumia picha akiwa airport, wamemsindikiza washirika wake. Nikasafiri tukalala Kahama Jumatano, nikafika saa 6 nyumbani, nikaoga, ilikuwa siku ya ibada, nikapanda kanisani. Washirika walivyoniona walifurahi sana. Basi kesho yake akaniambia kuna mtu atakupigia, naomba tu msikilize, atakusaidia. Huyo mtu akanipigia akajitambulisha, naitwa Dr. fulani kutoka Tanga, ni wakala wa Illuminati. Hicho ni chama ambacho yeye ndugu yangu yupo. Sasa ndugu yangu ameshaniambia gharama yote ambayo inahitajika mimi nitafanyaje? Gharama yote ambayo inahitajika mimi nitagharamia. Kwa hiyo yule baba akanipigia, akaniambia, akajitambulisha, akasema nataka nikusaidie kama nilivyomsaidia mdogo wako, kwa sababu jamaa anamzidi kiumri yule rafiki yangu.
Yeye huyo baba alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani huyo baba ambaye alikupigia?
Huyo ni kiongozi katika hicho chama.
Ah, okay.
Yeye ndiye anawaingiza watu.
Okay.
Kwa hiyo alivyoona naogopa akanipigia video call. Nikaona hela zimejaa madora, zimejaa 10,000 10,000 tu, yani zimepandwa utadhani kama tofali zile za block.
Pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana. Akaniambia unaogopa nini? Mbona hata na wenzako wengine wapo? Akanitumia picha. Alivyonitumia picha za watumishi ambao kabisa wanawaombea, unajua wanapokuwa wanawaingiza wanawaombea, wanawavisha mavazi. Sasa nikasema huu sio utapeli, itakuwa kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni utapeli angenitaka hela, na najua kabisa mimi sina hela. Na wakati wanafanya vile walishajua kabisa mimi tayari nimenasa, kwa sababu nilipewa hela zao. Zile ambazo nilipewa sio za mchezo. Unaona?
Akakuonesha watumishi.
Watumishi.
Ni watumishi tu alokuonyesha, si watu wengine matajiri.
Alionyesha watumishi kwa sababu sasa mimi ni mtumishi, labda nilikuwa nahofia nikiingia itakuwaje. Kwa hiyo ni kama ile ni kunihakikisha ile anikamate.
Na ni watumishi ambao nawafahamu.
Vizuri sana.
Wapo mpaka leo.
Vizuri sana.
Ni matajiri.
Na watu wanawafuata sana. Basi baadaye akaniambia mimi sasa Illuminati mimi nilikuwa sifahamu. Nikaingia Google nikakata simu, kuingia nikajua ni Freemason. Lakini moyo mwingine unasema niingie, mwingine unasema nisiingie. Unaona? Baadaye nikamkemea nikasema ushindwe kwa jina la Yesu. Siko tayari, nikakata simu, nikamblock. Ile na mblock rafiki yake, yule rafiki yangu anapiga simu pale pale. Kumbe wale wana mawasiliano ya kiroho.
Yaani wanaweza kuzungumza kiroho.
Kiroho. Alipopiga simu akasema nitakuua hata kwa bastola. Akasema wewe sio Mungu, nikamkatia simu nikablock. Nikaita washirika tukaingia kwenye maombi siku tatu, Jumapili tukamaliza. Jumatatu ile namba ambayo nimeiblock inanipigia simu yule mzee, nikaikata. Naelewa? Sasa yale masharti aliyokuwa amenitumia, sharti moja wapo ilikuwa kwamba mtu akikuchezea usimhurumie, unaua.
Masharti yalikuwa mangapi?
11, ila nakumbuka machache.
Yataje.
Sharti la kwanza, mtu akikubeza kwamba sio mtumishi wa Mungu, kwa namna unatamka, kwa sababu unakuwa na nguvu ya kishetani, unaua. Sharti la pili, kuna kila Alhamisi unatakiwa uende chumba cha siri cha maombi ya kishetani. Sharti la tatu, ukishaingia huwezi kutoka. Sharti la nne, hakuna kafara ya damu, ila huo ni uongo. Sharti ya tano, kila tarehe 13 au 14 mwezi wa 9 lazima uchinje mnyama watu wale. Ndio maana usikute sehemu unapika chakula unakula tu. Unaweza kukuta umeshachukuliwa kabisa.
Unaenda kula kanisani.
Unaenda kula kanisani. Sisemi ni makanisa yote, lakini dunia sasa hivi imeshabadilika, unatakiwa uwe makini. Basi na mengine na mengine. Na wakasema lazima nitumie vitu vya upako kama mafuta, maji, vitu mbalimbali vya upako vile. Mimi nikakataa. Basi sasa nimekaa pale kijijini, baadaye nikawa nimehama nimeenda Shinyanga mjini pale, nikatumika Shinyanga muda mrefu. Nilikuwa nazunguka vijiji vyote vya Shinyanga na Simiyu, Bariadi, Maswa, Meatu, Malampaka, Mwandoya, Igumbi, kuna sehemu inaitwa Maganzo, kote mwa Magunguli, wapi wapi, Samuye, pote napafahamu. Nikatumika kule. Baadaye sauti ya Mungu ikaniambia kwamba unatakiwa urudi Dar es Salaam. Nilivyorudi Dar es Salaam, kipindi hicho kuna mtu ambaye nilikuwa nafanya naye biashara, anampa pesa. Tunagawana faida ili, lakini nikitaka mtaji wangu ananipa, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara ya M-Pesa. Nikamwambia niandalie kama milioni 3 na nahitaji kufanyaje, kuja kujitegemea. Nikapokelewa na rafiki yangu, Mungu ambariki sana, ni mwandishi wa habari, kakaa naye kwake.
Wakati ulipofika ambao tulikuwa tumeahidiana, nampigia simu yule jamaa hapatikani. Nikaenda kazini kwake nikakuta ametoroka kwa sababu amepigwa hasara, alichukua hela zote na za watu, na nyingine alichukua benki, akaenda kuleta mazao akijua kabisa, kwa sababu alikuwa na dili la mazao kwamba atapata faida. Gari likadondoka kitonga pale, mchele ukamwagika. Kwa jamaa akakimbia. Baadaye nikafanya jitihada nikampata. Nilivyompata kwenye simu akaniambia, nikamwambia naomba godoro tu. Akaniambia njoo uchukue godoro na friji, lakini nyumbani kwake hakuwepo, alimwacha ndugu yake. Yeye alikuwa amejificha na mke wake akamrudisha kijijini. Ndo nikaenda pale nikachukua hivyo vitu, nikarudi kwa rafiki yangu, huyo rafiki yangu nikamuuzia hiyo friji, nikapata kodi ya kulipia nyumba. Nilipopata kodi ya kulipia nyumba, nikaanza huduma tena, nikakodi. Huduma ilikuwa inaenda tu kwa kiasi kidogo kidogo. Ndo nikaingia kwenye process za kuoa, nikawa nimeenda kufunga ndoa Mbeya. Kufunga kule kwa kanisa, nikamwachia mchungaji mwingine akawa anafanya matukio ya ajabu ajabu. Nimekaa pale. Baada ya kukaa pale, lile kanisa la Ubungo likawa limefungwa, limekufa yani, kwa sababu tayari ilikuwa limeshakuwa na sifa mbaya za yule mchungaji alizofanya. Nikakaa kule, baadaye nikaamua, nikapata muujiza wa pesa kama milioni 5, nikaja kufanya kanisa Gongo la Mboto Rongoni. Nikafungua kanisa, kaliboresha, nikanunua vitu vingi na vitu kama hivyo. Tumeanza pale kanisa, ndani ya miezi mitatu yule mama akatugeuka, akarudisha pesa miezi mitatu iliyokuwa imebaki, na akatushtaki polisi kwamba watoke hapa, hapa napahitaji. Mimi nikaondoka pale, nikarudi Mbeya, mke wangu alikuwa anakaribia kujifungua, nikamhudumia vizuri mke wangu. Baada ya kumhudumia akajifungua vizuri, akawa imara. Nikaamua nitulie, nitafute uso wa Mungu. Siku moja nikaona kwenye maono mtu amenifuata ambaye ni ndugu yangu, amenipeleka, akaniambia nikupeleke wanapopata nguvu wachungaji wenzio, nikupeleke kule. Nikamwambia sawa. Tulivyoenda tulipita mlango wa kwanza, wa pili, tukapanda huko gorofani pazuri sana. Tulipofika kwa mlango gorofa kubwa, yani pazuri, ile nyumba sijawahi ona.
Ghorofa kubwa.
Gorofani kule kuna mlango reception pale, kuna mlango mkubwa ni wa dhahabu. Wakasema ili kuingia huko lazima uvue nguo zote, mimi nikakataa. Wakasema
Aliyekuwa anawaamrisha hivyo kwamba mvue nguo ni nani?
huyu ambaye amenipeleka ananipa masharti ya kuweka, lazima uvue nguo. Mimi nikakataa. Nilivyokataa akasema hebu mfungulie aone. Kufungua nikaona watumishi wale wale ambao jamaa alinitumia, lakini nikawaona wengi zaidi. Wengine siwajui, lakini wamepigwa 6 6 6 6 kwenye paji la uso.
Kwenye paji la uso.
Ndio maana watu wanatakiwa wawe makini katika makanisa wanayoenda. Si kila mtumishi anayesema naombea watu ni mtumishi wa Mungu. Basi bwana, huwezi amini ndugu yangu na wapenzi wasikilizaji, mimi nikaamua nikimbie kwa sababu walikuwa wamevua vitambi viko nje, wamefunga taulo, mimi nikakimbia. Wakatoka huko wananikimbiza we, ile nashtuka tu ninaumwa nakaribia kufa. Mke wangu akaniombea, nikampigia mchungaji wangu wa kiroho akaniombea, nikawa siku 5 natambaa, baadaye nikapona. Nilivyopona ndo process za kuhama kutoka Mbeya. Sasa kwa sababu mke wangu alikuwa anafanya kazi Mbeya, tukahamia Dar es Salaam. Mungu akaniambia unatakiwa uje utumike Chanika. Nikaja Chanika, nikapata eneo nikalikodi, kile ile eneo tukakodi kwa masharti kwamba tutakuwepo kwa miaka 3, japokuwa tunawapa kidogo kidogo, lakini ni ndani ya miaka 3. Wakakubali. Baada ya kukubali, tulikuwa tuna kaela kidogo, tukajenga maturubai, tukaweka kaspika kamoja na viti ambavyo nilikuwa nimevianzishia huduma kule, tukaanza huduma. Tumefanya kama mwezi mzima watu hawaje, lakini wakaanza kuja taratibu taratibu, kwa sababu Mungu alituambia ataleta watu. Ile tuna siku ya kufunga mwaka, usiku wa kuamkia Jumapili ambayo ni siku ya kufunga mwaka, wakanifuata tena, wakasema unakuwa na kiburi, kwa nini hutaki? Nikakataa. Nilivyokataa wakasema tutakuingiza hasara, tutaunguza vyombo vyako. Nilivyo Jumapili tu nikamsimulia mke wangu, nikaja kanisani, nikafunga tu sio speaker ambapo naomba umeme. Nimeanza kuimba vyombo ili ndio nakumbuka kwamba nimeota ndoto mbaya, niombe. Vyombo vikaungua vyote, kuanzia mic, mixer pamoja na speaker vikaungua. Vilipoungua sikuwa na namna, nikaviweka. Sasa hivi mpaka sasa hivi viko ndani huko nimeviweka. Sasa usiku Mungu akaniambia kwa sababu umeshinda nitakuinua. Ndio nikaamini kwamba kuna wachungaji ambao ni Freemason, niliwaona na wafahamu, na watu wanawaamini na wanaenda huko, na tayari unakuta mtu tayari ameshaungamanishwa. Ndio maana siku nyingine tukipata muda nitaeleza vizuri. Yaani hilo litakuwa kama ni somo Itakuwa sio nani, itakuwa kama somo. Unaona? Basi sasa kuna watu ambao wanaungamanishwa Freemason wao bila kujua. Anaota ndoto, anapelekwa, mwisho wa siku unakuta ameshakuwa Freemason na amepata nguvu za kipepo na amepata utajiri wa kipepo. Naona? Kwa hiyo tuko hapa, tuna miezi miwili kama kanisa letu unavyoliona linavyopita. Najua humu kuna watu wa dini mbalimbali, itikadi mbalimbali, lakini mimi Mungu amenichagua nimtumikie, na mlivyonifuata kwa habari ya interview nikakubali, lakini mwishoni nikasema wacha niwashirikishe watu nione kama wataweza kufanya kitu chochote, maana tunabudia katika maturubai, jua la kwetu, mvua ya kwetu. Lakini naamini tukiungana, nahitaji bati 125 za juu, za pembeni nahitaji bati kama 70. Of course ni jengo ambalo linatakiwa kwa sababu tunaenda tunaongezeka. Ni jengo ambalo na watu wa huku juu, uchumi wa huku uko chini sana. Watu maisha yao ni uwezi hata ukiamua uchangishe 500,000 unaweza ukaichanga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba mchango wako wewe ambao unaniangalia, na unaweza ukanichangia tu, namba ni hiyo hapo, utanipigia njia kawaida kama uko Tanzania, kama uko nje ya nchi hiyo pia iko WhatsApp. Lakini pia naamini tukiungana, uwe Muislamu Mkristo, tukaijenga nyumba ya Bwana, Mungu atakwenda kukubariki. Lakini pia yawezekana ni mgonjwa, yawezekana una shida, yawezekana uolewi, yawezekana ushiki mimba, yawezekana biashara unafanya unapoteza pesa hujui zinaenda wapi, yawezekana una kisukari, una kansa, una ukimwi, una pressure, ugonjwa wowote Yesu anauponya. Unaweza ukanitafuta katika hiyo namba, tutawasiliana na Mungu atakubariki. Zaidi ya yote niombe tu Mungu akuguse tuweze kujenga nyumba ya Mungu. Huu ndio ushuhuda wangu kwa ufupi ambao nilikutana nao katika utumishi wangu. Mpaka leo niko salama, hata kama napitia magumu, siko tayari kuwa na hawa jamaa Freemason. Niliwakataa na sasa hivi hawajanifuatilia tena. Mungu abariki wote ambao mnatazama channel hii. Amen.